Wa spoti, wanasoka chipukizi Shamir Nasri, Noah Nyambati, Faiz Hasan na Najeem Swaleh ni miongoni mwa wachezaji 16 watakaowakilisha Kenya katika dimba la Chinese Heart Cup mjini Beijing, Uchina mwishoni mwa mwezi huu. Chipukizi hao walichaguliwa kutoka akademia ya Sakata Soccer Stars na kujiunga na wenzao akademia ya Akakoro. Mwanaspoti Victor Wafula alijiunga nao mazoezini kabla ya kufunga safari na kuandaa makala ya Jungu Kuu la Spoti.
Kutoka viwanja vya mtaa hadi jukwaa la kimataifa, wachezaji hawa wa chini ya umri wa miaka 13 wamejizolea nafasi kwenye kikosi cha taifa kitakachoelekea jijini Beijing, Uchina kwa mashindano ya Chinese Heart Cup. Mashindano haya yanawaleta pamoja chipukizi kutoka mataifa mbalimbali duniani, fursa adimu ya kung'aa na hata kuwindwa na vilabu vya kimataifa. Kwa Sakata, hii ni hatua kubwa na ushahidi kuwa kazi ya kukuza vipaji mashinani inaleta matunda.
Sakata hosts a league called Ligi Yetu, and one of the teams that participates in the league is Agakoro Soccer Academy. And through Agakoro, we got to know about this trip because they scouted four of our players.
Tulifeel poa kwa sababu hawa watu hii ni watu wamekuwa wakidominate since wakiwa under 7, under 7, under 9, under 11, under 13. Kwanza last year tumekuwa na one of the best season. So hata hii mwaka nilikuwa nawaambia tutaki trophies. Sasa hii penye imefika sasa ni hao waanze kutoka sasa.
Hatukuwa tunajua tunaenda nchini ya China. Sasa tukaambiwa, mamangu ndo aliniambia.
It's a good opportunity and people want it, but I'm the only one in our area.
Kwa muda wa miezi miwili sasa, wachezaji hawa wamekuwa wakifanya mazoezi na timu ya Akademia ya Akakoro kila Jumatatu hadi Jumatano pamoja na wikendi mtaani Kariobangi.
On Monday, they leave for a camp in Homa Bay in the Agakoro complex. They'll be there from Monday until Friday. That's 5 days. And then they return on Friday and leave for China on Sunday in the afternoon. They'll be in China for 2 weeks. They'll participate in 2 tournaments in China. They're in the same pool with Thailand, China, and Spain.
Akademia ya Sakata Soccer Stars iliyoanzishwa mwaka 2019 inalenga kukuza vipaji vya soka kwa njia ya nidhamu, na kwa sasa kwa mara ya kwanza juhudi zao zinazaa matunda ya kimataifa.
And when you start monitoring and training and focusing on these young players, professionals who are talented, I believe by the time we reach 17, 18 years old, we'll have a pool of very talented players.
Mimi niko na imani sana na watu hii na si eti na wasifu tu. Mimi niko sure wataonekana. Either three of them ama hata ikiwezekana wote wanne.
Mungu alinibariki niweze kufika pale niko sahi, na nikienda huko naenda kujituma tu.
Mi naotanga niko Europe tu. Natamani kutoa wazazi wangu hapo. Kila siku nikiamka naangalia venye kwetu kunakaa, nasema ndawatoa hapo siku moja.
Wanapoelekea Uchina, hawa si wawakilishi wa Sakata pekee, bali ni wawakilishi wa taifa zima, wakibeba matumaini ya vizazi vipya vya kandanda nchini. Mtazamaji, hapa ni soka. Soka hii inasakatwa na akademia ambayo inaitwa Sakata. Wanaenda kusakata soka Uchina kwa takriban wiki 3 zijazo, safari ambayo wana matumaini ya kwamba itaendeleza ndoto yao kutimia wangali wachanga na mwishowe wakuja kuisaidia timu ya taifa siku zijazo. Victor Wafula, NTV, nikiwa mtaa wa South C, jiji la Nairobi.